Mamangu mwenzio.
Vipi? Dada yangu, yani na stress za kutosha. Unajua za kutosha.
Stress. Shida ni nini?
Natamani hata nizikazika, yani sielewi.
Shida ni nini niambie?
Ndugu yangu wewe, yamenikuta. Acha kabisa.
Yapi hayo umepata na msiba?
Bora ningepata msiba nikalia vikaisha. Shemeji yako leo nifanyie. Nakwambiaje? Ni makubwa, yanasikitisha. Yanasikitisha. Sio, yanasikitisha.
Mapenzi hayo.
Mapenzi.
Sasa wewe nawe mwanaume huyo huyo tu peke yake kwani?
Ndugu yangu wewe ndo pale nimependa. Nafanyaje? Nafanyaje?
Yaani
Mbona kama
dada yangu nilikuwa najua ndugu yangu kipenzi changu nilikuwa najua una akili. Yaani zile akili za miezi 9 zile ni ndio zimesha. Hivi uliwahi kujiangalia vizuri?
Nikoje kwani?
Hivi wanaume wote hawa wanaume wote kweli umekosa? Hebu kuwa kama mimi bwana. Yaani mimi kokote nipo, huku nipo, huku nipo.
Wewe huyu?
Mimi hapa.
Ndio maana.
Ndio maana ndio. No, mimi mapenzi hayaniumizi. Hayaniumizi mimi.
Wewe huyu?
Mwenyewe kabisa faraja.
Basi ndio maana nilikutana na shemeji yangu. Gesti katoka na Aisha jana.
Haina shida.
Juzi na Mwajuma.
Hata angekuwa na Neema na Tumana nani mimi
Wewe huyu.
Mimi hapa.
Wewe. Sitaki kuamini. Wewe si ulikuwa juzi. Wewe huyu.
Yeah, mimi.
Basi juzi katoka na Aisha. Jana na Mwajuma. Yes.
Yaani kama kifurushi vile cha
Wewe huyu. Haya shoga baadaye basi.
Hivi mimi wakunifanyia hivi kweli mimi kweli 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 mimi yaani wanawake wote kwa mali za kweli na ndio wakatoka na mwanamke huko huko.
No, no, no,
Kweli kweli. Namaliza na
Shida nini? Wewe uliniambia ulizi na mapenzi.
Hamna. Nimemkumbuka tu mamangu mwenzio.